Baada ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuafikiana kuandaa mazungumzo ya Wakenya wakiwemo vijana ili kutatua matatizo yanayoikabili taifa, baadhi ya vijana wa vyuo vikuu na vyuo vya kiufundi kutoka kaunti ya Mombasa wameikaribisha hatua hii. Vijana hawa wameshutumu ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa maandamano eneo la Port City wiki iliyopita, wakisema maandamano hayo yalitekwa na wahalifu waliosababisha uharibifu mkubwa. Vijana hawa wakieleza kuwa nia yao ilikuwa kupigania mabadiliko nchini, wamewaomba maafisa wa polisi kuwa makini hasa wanapodumisha usalama ili kuepuka kuwachanganya raia wenye amani na wahalifu.
The hooliganism and the goons who infiltrated the protest are an enemy of the people, enemy of the society, because this is a matter of national concern and them undermining it should be viewed as treasonous.
So there's that assumption that ukionekana unapita na pikipiki umebebana, tuseme wewe na mwenzako, it's a challenge. You can't even go to a place with your friend with a motorbike. Inakuwa ni challenge kubwa sana, unajiona ni kama yani, unaonekana ni kama wewe ndio miongoni mwa wale ambao mmeleta hizi rabsha rabsha kwa sababu ya kubebana na hizo pikipiki. So what I'll urge is polisi tukue makini sana wakati wa kufanya mambo kama haya.
Serikali pia imeombwa kutupilia mbali mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu na vile vya kiufundi ambao umesababisha kuongezeka kwa karo na kurudisha ule wa zamani. Vijana hawa aidha wameitaka serikali kuangazia upya mpango wa kupunguza ufadhili wa HELB, wakieleza kuwa wanafunzi wengi wanategemea mikopo na ufadhili kutoka kwa serikali na mashirika yasiyo ya serikali.
Many of the students or the university students depend on HELB. And the reduction by the government from 10 billion to 3.5 billion, we are against that. And we are asking the government to rethink. Most of the students come from background where they depend on the sponsorship either by the government or sponsors by non-government organization.
Kwa upande mwingine, wafanyabiashara kutoka eneo hili wamewapongeza vijana kwa kusitisha maandamano yaliyofanyika kila siku ya Jumanne na Alhamisi kwa muda wa wiki 3 mtawalia, wakidokeza kuwa kwa sasa biashara zao zimerudi kwa hali ya kawaida.
Shukuru sana vile tunaona sasa hakuna maandamano, vijana wameamua sasa wacha waongee na president na wamesikia. Tunashukuru sana Gen Z. Maandamano imeathiri biashara zetu sana.
Masi Sami, Undugu TV.